Tuzungumze kwanza hii mechi ya leo, kwa namna gani ambavyo tumeweza kufanikiwa mpaka kupata ushindi haswa kwenye eneo la utawala kuja kwenye eneo la ufundi ambalo lenyewe limekuja kumalizia kazi.
Kwanza tunashukuru mchezo ulikuwa mgumu au kuwa mchezo rahisi, kwa sababu hii timu tumecheza nayo mara ya kwanza, kwa hiyo uwezo wa wachezaji wetu na mbinu zetu nyingi wao walikuwa wanazifahamu.
Nini sasa ambacho kipo mbele yetu mwenyekiti mara baada ya hii?
Hii ni zawadi kwa mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitunga mkono, na hii ni ishara kwamba uvumilivu, ustahimilivu wao ambao wametuonyesha katika kuunga mkono timu yao ndio ulioweza kutufikisha hapa, kwa sababu huwezi kuandaa mpira ambao una mashabiki au una watu wanaokuunga mkono. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba wametuunga mkono na tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika mechi zinazofuata watakuja kutuunga mkono.
Hebu tuambie mwanangu Kibu, aina ya bao ambalo umefunga lakini mechi kiujumla unaizungumziaje?
Kwanza tumeweza kumshukuru Mungu, tumeweza kupata matokeo ambayo ilikuwa ni malengo yetu na kuweza kuwa wa kwanza kwenye grupu letu. Hii ilikuwa ni moja kati ya lengo letu pia na kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua ya robo finali. Tumeweza kumshukuru Mungu. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu. Ukiangalia wapinzani wetu kweli ni wachezaji wazuri, nyumbani kwao kweli walitumia uwanja wao vizuri, walitumia makosa yetu kuweza kupata matokeo. Pia na sisi leo tumeweza kupambana na kuweza kupata matokeo mwanzo mpaka mwisho. Siri ni kuweza ku maintain kwanza mazoezi, pia kuweza kumsikiliza mwalimu nini anataka, pia na kuweza kujua umuhimu wa mashindano haya, kwa sababu mashindano haya ni tofauti na mashindano ya ndani. Kwa hiyo inatakiwa mtu kuwa makini sana kuweza kumsikiliza zaidi mwalimu, pia na kuweza kupush kwa kile ambacho mwalimu anakupa wewe unaongeza zaidi.
Umewakanda?
I say Mungu mkubwa, nimefunga lakini tumeweza kupata matokeo.
Umewakanda?
Wamekandika, nimewakanda.
Umekandika? Bwana, mechi kwanza ilikuwaje ndugu yangu?
Kiukweli mechi ilikuwa ngumu. Kipindi cha kwanza niseme ukweli, jua lilikuwa kali kinoma. Yaani sijajua leo nyuzi joto zilikuwa ngapi. Lakini tulikuwa uwanja nyumbani na tulikuwa tunahitaji matokeo, sio ya kufuzu tena. Ilikuwa ni tunahitaji matokeo kuhakikisha kwamba tunakaa kileleni. Kabla tuje uwanjani kuna clip moja niliona Simba wameposti, mashabiki wanadai kwamba Simba tupelekeni kileleni. Kwa mimi kama kapteni nikafikisha ujumbe huo kwa wenzangu na nashukuru kwamba wenzangu wamenisikiliza na tumeweza kufanya kazi na tumepata matokeo.
Aishi ulimwambia?
Kila mtu anajua Aishi mwandamizi lazima ndio wa kwanza kupata taarifa mapema.
Ulimfikishia ujumbe
Ya, kiukweli kwanza ni washukuru sana mashabiki wetu, wamekuwa ni watu wa kutusupport mwanzo mwisho, na imekuwa bahati mbaya kwamba leo wamekosa kujumuika na sisi kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu za kutupeleka kileleni, lakini naamini huko ulipokuwepo dua zilikuwa nyingi sana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, na nimeona klabu imeweza kuweka big screen katika uwanja wa Mwembe Yanga na watu wamekuwa wengi sana, na naona vibe imekuwa kubwa sana, na kikubwa kama wachezaji tumepambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu, na naamini vibe sasa hivi inazidi kuendelea huko huko walipo.
Bwana, robo finali ya ngapi hii kaka?
Kaka, hii ya sita.
Ya sita mfululizo kaka.
Ya sita mfululizo. Alhamdulillah, mshukuru.
Constantine nao ni timu nzuri, na wao pia walikuwa wanahitaji matokeo ili wamalize katika nafasi ya kwanza katika kundi. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo hapo, kila mtu alikuwa anatamani amalize katika nafasi ya kwanza.
Safari ambavyo imeanza mpaka hapa tulipofikia, kwa namna ambavyo unaona tumefikia mafanikio kwa kiasi gani, lakini pia ukitoka hapo tumecheza mechi ambayo tulikuwa tunahitaji ushindi bila mashabiki wetu.
Muhimu ilikuwa ni kufuzu katika hatua ya robo finali. Baada ya kufuzu, kitu kilichokuwa kinafuata ni kumaliza katika nafasi ya kwanza. Tumefanikisha hilo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kagoma, kwenye vitabu vyako vya kumbukumbu au katika moyo wako ndio unafuzu mara ya kwanza robo finali, nini ambacho kipo ndani kinazungumza, yani kwamba baadaye atakuja kukaa na watoto wajukuu vituko kwa hii ya mara ya kwanza, nini ambacho kinazungumza?
Ndio. Na vitu vingi vya kuongea nao, kwa sababu unajua kila mchezaji anaitamani afikie mafanikio fulani. So kama unakuwepo umefanikiwa kufikia, ni jambo zuri la pia ni kitu kizuri.
Abdul, acha maneno bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Uko vizuri mwanangu?
Uko vizuri.
Mechi ilikuwaje ndugu yangu?
Mechi ilikuwa ngumu sana sana kipindi cha kwanza kutokana na mazingira ya hewa ya jua. Lakini Mwenyezi Mungu alitushia ruba vumilivu akacheza kitimu na kuweza kupata matokeo inshallah.
Bwana, timu imefanikiwa kwenda hatua ya robo finali. Kwa niaba ya wachezaji pengine mwashukuru mashabiki na malengo yanayofuata ni yapi?
Malengo yetu sisi ni kufika mbali zaidi, kwenda nusu, ikiwezekana Mungu akijalia heri kwenda fainali na kuchukua kikombe.
Sababu ndio tulivyopanga na mwalimu wetu, tulivyopanga kitimu kwa mwaka huu tunahitaji kupata kombe. Kwa hiyo tutajituma kama timu na viongozi kwa pamoja.
Ouais, ça va, tout a été bien passé.
Very happy today because the team go to the first place and the quarter final. He's very, very happy and the game is very, very clean, clean. Yes.
Ouais, c'est d'abord c'est quelque chose qui est important. J'ai joué autant de matchs, j'ai pas marqué et puis j'ai pas donné des passes décisives. Aujourd'hui, gloire à Dieu, Dieu a fait quelque chose, j'ai donné une passe décisive. C'est quelque chose qui va commencer à venir petit à petit.
He say he play too much game, no assist, no goal. Say thank the God for the today assist.
Alors, je vais juste leur dire de continuer de nous supporter. Du début jusqu'à la fin, on ne va pas lâcher. Nous allons juste leur donner le victoire pour qu'ils soient satisfaits.
Say for the fans, supporter every time, supporter.
Good performance of the team. Now we finish first of the group. We are very, very happy. But we know we have another step to the quarterfinal, and we need to push, to push, to work hard because as we know, it's not go be easy. And now we are very happy because today victory 2-0 against Constantine. All the team, we are happy. We have a mission. Coach tell us to push because we want to finish first of the group. And now the mission is done. Now very happy. Congratulate all my teammates, all the technical staff. We are very happy today.
I am happy because most of the mistakes we made, I in particular, we have started to correct them. And I promise that we will do our best not to commit such mistakes again in the future. Leonel Ateba is a wonderful striker. I believe so much in him, and whenever he is down, I make sure I lift him up. During the course of the game, I told him to believe, to believe. He has been giving passes that have been missing, and when it's his time, he don't reach. I only told him to believe, because when you believe, you will get it. I told him, and his belief brought him the goal. So I count and I believe so much in him. I know he will take us far, because at the moment we need him, he's there. He always responds present. He scored the last game, where one go down. Today again, he has scored. So I believe during the quarterfinals, he will score more.
Today, everybody they want to win this game for finish a leader for stage group. Now good because they want to start away, finish for home.
No fans, but we played well today. So.
Now today, for me, I'm not happy. I'm not happy. I want to play fun, see the game, push team. Now today, not I not see fun. But for me, good for wing, not good for because you want to fun for come for stadium for see the game, they push a team. Now fun. Now we see now they play today, not fun. Fun, please respect your players because players they respect you too much. You respect your players. Football, this is fair play for football. For me, I take thank you, fan, for this game. They push for internet, you see, they push players. Continue like this. Last game, I want to win again. Ubaya, Ubuela.
Drinking like?
Still game like die.